E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana nipo Kibamba kwenye ile site ambayo tunajenga kihorofa kimoja ambacho juu kutakuwa kuna room mbili za kulala. Ni ghorofa fulani simple, nadhani niliwaonyesha ramani yake na tushaanza mchakato wa msingi, lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi tumeshasuka bezi zake, tushasuka nguzo zake na sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kuanza kuziotesha, yani kufanya installation ya nguzo pamoja na bezi. Kwa hiyo nikuonyeshe namna ambavyo mifumo na namna ambavyo ghorofa inavyotakiwa kuwa. Kwanza kabisa kwenye msingi wa ghorofa mpaka ukamilike kuwa ghorofa, unatakiwa uwe mrefu, uwe msingi wa kutosha, kwa maana uwe at least una mita 1 kwenda chini, lakini ina depend na eneo lako wewe lipo vipi. Kuna maeneo mengine na inategemea pia na design ya ghorofa lenyewe linabeba mzigo kwa kiasi gani, sababu maghorofa yapo ya design mbalimbali. Kuna mini ghorofa, kuna ghorofa kubwa. Kwa hiyo unaangalia design ya ghorofa ina ukubwa gani, na ndivyo ambavyo utakavyoweza kuchimba msingi wako. Lakini hii ni misingi ya nyumba yetu, kwa maana ya hiyo ghorofa. Make sure kwamba unapojenga msingi wako wa ghorofa kama hivi sasa unataka kuanza kuotesha nguzo, ni lazima kwanza ulaze nondo. Humu tutalaza nondo na mtaona tutalaza nondo kuanzia mwanzo wa msingi mpaka kule mwisho wa msingi na huku mwanzo mpaka mwisho. Nondo zinakuwa tatu, ambazo nondo hizo tatu zinakuwa kama kichanja fulani hivi unazilaza humu, alafu kuna ringi yake ya U ili zisije baadaye zikakaa vibaya. Kwa hiyo unazibana na ringi za U ambazo unatandika hapa, inakuwa kama kichanja na huku na kule kote, alafu unamwaga zege ili maana yake nini? Tofali utakapokuja kuanza kujenga, kuanza ujenzi wa tofali, tofali isije ikatitia, sababu ujenzi wa ghorofa ni hatari sana kama tofali itatitia kwenda chini, ndio unakuta ghorofa zimeshuka na nini. Kwa hiyo make sure unalaza kichanja ambacho kitakachokuwa kina nondo tatu. Hiyo ni kuweka bezi ya nyumba nzima. Alafu kuna bezi ya nguzo. Bezi ya nguzo yenyewe inakuwa pale pale ambapo inapokaa nguzo. Nadhani hizi process zote mtaziona kupitia hii ghorofa, ili na wewe hata utakapotaka kuanza kujenga ujenzi wa ghorofa uwe na ufahamu, na ndio maana mimi nakusanua hapa. Lakini baada ya hapo, usikatishe video katikati, nitakupeleka nikuoneshe namna ambavyo nguzo na bezi za ghorofa zinavyosukwa na nondo unatumia milimita ngapi. Yote kwa yote utayajua kwetu sisi hapa. Kwa hiyo kama utakuwa bado hauja subscribe, ni vyema usubscribe ili uweze kujionea hii project mwanzo mwisho, na wewe upate kujifunza namna ambavyo utaweza kujenga kimini ghorofa chako. Kwa sasa hivi hapa tuelekee kule ni kuonyesha, kwa sababu ujenzi una changamoto moja. Changamoto tulionayo ni kwamba vitu tunahifadhi kwa jirani. Kwa hiyo kutokana na mazingira bado sio rafiki wa kuhifadhi vitu. Kwa hiyo tunasukia kule kwa jirani na nini, mambo yote yanafanyikia kule. Baadaye tukija kufanya installation, tutakuja kufanya installation tu na kuendelea na ujenzi wetu. Kwa hiyo twende kule nikakuonyesha namna ambavyo nguzo zinavyoandaliwa. Sasa hizi ndio nguzo zetu, ni nguzo ambazo zitakazokuwa zinabeba nyumba, sababu ghorofa haibebwi na tofali, inabebwa na nguzo. Kwa hiyo nguzo ni kitu cha msingi sana, lakini make sure kwenye nguzo zako ambazo zinabeba ghorofa, hakikisha kwanza lingi unazosukia ziwe lingi. Hii ni nondo ya milimita 8, kwa maana nondo ya milimita 8 ndiyo nondo ambayo unatumia kama lingi, ambayo kwenye nyumba za chini huwezi kutumia lingi ya sampuli hii. Kwa hiyo ni la kwanza inabidi unoti. Lakini nguzo, kwenye nguzo nondo ambayo unatakiwa kuitumia ni nondo ya milimita 16. Hii ni nondo ya milimita 16, sio nondo ya milimita 12. Ukiangalia ujazo wake ni ujazo wa kutosha sana. Na hapa kuna bezi ambazo bado zinafatwa, tushaziandaa, nitakuonyesha. Lakini pia kwenye swala zima la nguzo, make sure unaweka hichi kitako kwa ajili hiki kitako ndo kinakuja kukaa kwenye bezi. Alafu kwenye swala zima la nguzo, ziko nguzo za aina mbili. Kuna nguzo hizi hapa ambazo unaweza ukaniuliza why nguzo hizi ziko nne, kwa maana ya hivi ziko nne. Alafu ukija hapa kuna nguzo hizi ambazo ziko sita. Hizi kwa nini ziko sita? Sogea karibu niwaelekeze wadau waweze kusanuka. Hizi ziko sita kwa ajili hizi nguzo ni nguzo za barazani. Hii inabeba balcony, kwa maana hii haina tofali.
Maanake hizi zitakuwa supported na tofali, hizi hazina support ya tofali. Yaani ile tofali ya kulala maana yake hii itasapotiwa na nguzo, lakini hii yenyewe ya barazani, kama ambavyo mnavyoelewa, baraza inakuwa open, haibebi, haina tofali, haina nini. Kwa hiyo unaposuka nguzo za kwenye balcony kwa maana ya barazani, make sure unakuwa na nguzo unasuka sita, kwa maana ya moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Hizi zinakuwa sita badala ya nne, na hata nguzo zake zinakuwa pana. Ukiangalia nguzo hii ya barazani na nguzo hii ya kwenye nyumba ni vitu viwili tofauti. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa. Kwa hiyo tuendelee na mchakato huu mwanzo mwisho, muweze kujionea ni namna gani ambavyo tutaendelea na ule ujenzi wetu pale wa kile kigorofa, lakini nitafika wakati nitatoa bajeti, vitu ambavyo vilivyoingia, namna ambavyo tumetumia pesa kiasi gani, material kiasi gani. Lengo na dhumuni, najua watu wengi watamani kuishi juu, lakini wanaogopa labda kutokana na kutishana gharama na nini and stuff like that, lakini mimi nitakusanua mwanzo mwisho. Kwa hiyo don't forget to subscribe ili uweze kupata notification zote namna ambavyo mifumo na ujenzi ule wa ghorofa utakavyokuwa unakwenda. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 7756. Naitwa Mr House Decoration. Subscribe kama hujasubscribe.